Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo tunatengeneza chicken wings, sauce moja ya chicken wings ambayo ni tamu sana pamoja na mashed potatoes. Katika pishi letu la chicken wings tulianza kiurahisi kabisa, tuliosha vipapatio, tukakwenda kuweka ndimu. Nikawaambia kwa nini tunaweka ndimu mwanzoni, kwa ajili ya kufanya vipapatio vyako vishike ndimu na kuwa vitamu. Baada hapo nikatengeneza viazi, tukaweka kwenye maji vikachemka vizuri, tukachukua nazi, tukatengeneza kitu kinaitwa curd, tukaweka viungo pale. Kwa nini tulifanya vile? Kwa sababu itakupa ladha zaidi kwenye mchuzi wako kuliko kuja kuweka nazi mwishoni. Imagine hapa ningekuja kuweka sasa hivi mwishoni, ningekuwa nasikia harufu ya nazi sana kushinda viungo, lakini hapa nasikia harufu zote ziko very standard, yani zote ziko neutral. Unasikia nazi kidogo kwa mbali, unasikia viungo vyako vizuri. Hapa viazi vyangu tayari vimeshachemka, tutavitoa kwenye bakuli na kwenda kuvisaga ama kuviponda. Tutaponda na nini? Tutaponda na maziwa, tutaweka mozzarella cheese kidogo pamoja na hii siagi. Then baada hapo pishi langu linakuwa liko tayari. Tunakutana wapi? Nitawaambia baadaye tutakutana wapi. Sasa mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, baada ya kutoa viazi vyetu jikoni, tumevihamisha kwenye bakuli langu kama hili. Alafu utachukua masha yako kwenye viazi, nimeweka pamoja na njegere nilionyesha. Hii ni design yako nyingine tu moja ambayo ni nzuri kabisa, unaweza ukaifanya na mashed potato zako zikawa za kitofauti, za kipekee na zikawa tamu kabisa. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuponda vikiwa bado vya moto, nitavivunja vunja kiasi tu, na baada ya hapa unaweza ukaskip njegere kama wewe sio mpenzi wa njegere, lakini pia unaweza ukaacha ili unogeshe tu vitu vyako hapo jikoni. Nitakwenda kuweka maziwa na baada ya hapa nitakwenda kuweka siagi ili kufanya mashed potatoes ziwe tamu. Tunaongezea na siagi. Kama maziwa hayatatosha, una uwezo na unaruhusiwa kuongeza. Sasa hapa kazi inaanza ya kuponda mpaka pale vitakapokuwa laini kabisa. Si lazima njegere zote zipondeke, lakini kama unaweza ukaviponda na njegere zote zikapondeka ni sawa. Kama nilivyowaambia, nitaweka na mozzarella cheese kidogo. Kwa utaweka pieces chache. Unaweza ukatumia ile shredded ama ukafanya kama mimi hivi, ni sawa. Na kwa vile viazi vyako tayari ni vya moto, kwa automatically cheese yako nayo itayeyuka. Ila unaweza ukarudishia jikoni ili viweze kupata moto kabisa. Kwa sababu kubwa watu kurudishia jikoni viazi ni kwa sababu ya maziwa. Unakuta maziwa hujachemsha, lakini haya maziwa ni tayari ambayo yako fresh kabisa, it's good to go, unaweza ukayanywa. Kwa there is no need ya kurudisha tena viazi jikoni. Lakini kama utapendelea kuvirudisha, unaruhusiwa kuvirudisha jikoni na mambo yakawa ni mazuri. Sasa ni ule muda wa kupakua. Najua mtakuwa mnajiuliza sana kwa nini niko mwenyewe hapa mbele na kwa nini nimekuwa mchoyo, nimeamua kula mwenyewe. Jamani, mnisamehe sana. Leo nataka tuongelee kuhusu hili pishi la leo, mashed potatoes. Kwa nini mashed potatoes? Nani alikuja kugundua mambo ya kuponda viazi afu viazi vikawa vitamu? Sasa basi, lakini kabla ya kuanza, naomba nijipakulie kwanza kidogo, tufanye dressing nzuri kabisa ya chakula chetu. Na baada ya kufanya dressing, huwaga wengine wanachora chora na uma, ila mimi nimeamua kuchukua hii kubwa kubwa nifanye nayo hapa dressing yangu vizuri. Alafu nitakwenda kuchukua ile mboga yetu ambayo nimeiandaa ya vipapatio vya kuku na nitaweka kiasi. Then ukija kwa hapa, nina juice yangu pembeni vizuri, Nitachukua girigirani kidogo kunogesha tu chakula chako vizuri, na baada hapa nitachukua tena na restaurant haya. Hii ukifika restaurant yako moja hapo utaambiwa sahani ni shingapi. Utaniandikia hapo chini kwenye comments sahani inakuwa ni shingapi. Sasa kabla ya kuanza kuonja mashed potato zetu, tutaanza kuonja juice. Hii juice tunakumbuka tulitengeneza na nini? Ilikuwa ni pears pamoja na grapes. Na tumeshazoea kuona sana grapes, tumezoea sana juisi ya machungwa, maembe, passion, lakini leo tuna pears pamoja na grapes. Hii juice ni tamu. Tamu sana, especially kipindi cha jua likiwa kali, ikawa ni ya baridi sana, alafu pia ikawa ni ukaweka na barafu ama ukaigandisha yenyewe kama yenyewe. Na usije ukaichuja kwa sababu ukiichuja utatoa ile ladha ya pears. Unajua pears inatafunika fulani hivi. Kwa hiyo ni tamu sana. Najua nitakuwa nimejisifia mwenyewe, lakini naomba ni represent hapo mbele. Hapa pia tuna mashed potatoes zetu, chicken wing kama chicken wing. Hichi tundimu kwa ajili tu ya nakshi, lakini sasa muda wa kula tutakisogeza pembeni tuanze kula. So tutaonja mashed potatoes zetu, alafu tuongee kwa nini mashed potato nimeweka njegere, kwa nini hizi mashed potato nimeweka maziwa, kwa nini nimeweka siagi, na tuanze kuidefine hii ladha moja moja. Hapa tutaonja vizuri. Bismillah. It's perfect. It's 10 out of 10. Ni tamu sana. Hope you guys mtapika hapo nyumbani na mtakuja kuniambia kwenye comments. Inaweza kwenye page ya Mom's Food ama kwenye page ya ST Bongo au kwenye page ya Twende Jikoni. Lakini hakikisha pale chini uniambie kwamba umepika hiki chakula, au nifuate DM mimi. Najibu message zote kabisa. Nifuate DM niambie kwamba nimepika Chef Z, nimepika kile chakula and it's 10 out of 10, ni tamu sana sana sana. Na utaona utofauti wa kutengeneza curd na kuweka nazi kwenye chicken wings zako. Sasa mashed potatoes zetu za leo tumeweka njegere. Kwa nini nimeweka njegere? Kuongeza flavor na ladha ya njegere. Kuna wengine unaweza usipende kabisa njegere, ukatoa njegere, ukaweka pande vya carrots au ukaacha plain. Kwa nini unaweka maziwa kwenye mashed potatoes? Lazima mashed zako ziwe laini. Kwa nini umeita pia mashed potatoes? Kwa sababu ni viazi ambavyo vimepondwa, ama wazungu wanasema viazi ambavyo viko mashed. Kwa tunaita mashed potatoes first of all kwa sababu tunaviponda, na ili viwe vilaini, tungeponda vile vile vingekuwa kachori. Kachori zinakuwa ni ngumu, si ndio? Lakini nikaweka maziwa na pia nikalainisha na siagi. Nimelainisha na siagi kwa sababu nataka ile ladha ya siagi pamoja ile siagi tuliotumia ina vanilla ndani yake. Kwa hiyo tunataka ile ladha ya siagi yenye vanilla na kila kitu ndani isikike kwenye hivi viazi. Kwa hapa kuna chumvi, kuna maziwa, kuna siagi. Lakini mimi nikaongeza leo na mozzarella cheese. Unajua bwana, cheese ni jina tumelizoea huko nje sana, linatutisha, lakini cheese ni maziwa. Cheese ni maziwa ambayo yameenda kutengenezwa, maziwa ambayo tunaona video nyingi kwenye mitandao ya kijamii wanavyotengeneza mozzarella cheese, ni wanaweka maziwa, wanaweka na vinegar kiasi. Ipo siku tutakuja kufanya mambo hapa Twende Jikoni na wote mtajifunza. Lakini cheese nao ni maziwa, lakini cheese ina ladha yake tofauti, inaongeza ladha nzuri na uvutikaji kidogo na kufanya mashed potatoes zako ziwe laini kama unavyoona hapa. Hata zikipoa vipi, ukirudisha kwenye oven kidogo ukakaa chini, zinakuwa tamu kabisa. Please, can I have a second a scoop, alafu tuendelee na kuongea kwa sababu hii kitu ni tamu sana. So ukiachana na mashed potatoes, kuna huu upande wa chicken wings. Huko nje tumeona kuna design nyingi sana za kupika kuku. Sio lazima ustick kwenye wings, unaweza ukatumia drumstick. Drumstick kwa maana kwamba ni zile mapaja za kuku. Asa drumstick ni utofauti wa pishi hili. Lazima upate zile drumstick ambazo ni laini sana. Drumstick ambazo sio tu laini, pia ni ndogo. Ukipata yale mapaja ya kikuku wa kizungu waliokuja sasa hivi wale wanene sana, haitakuwa nzuri. Itakulazimu kwanza uchome kwenye air fry ama kwenye oven, alafu ndio uje kupika. Kwa nini vipapatio sikuviweka kwenye air fry au kwenye mafuta? Ni kwa sababu vipapatio vina asili ya nyama ndogo, na vipapatio ni nyama ambayo ni tamu sana kuila. Asa ningevikuwa nimevichoma kwanza, ningevileta hapa first, vingekuwa vikavu, nyama inakauka, unless otherwise uwe makini sana uchome kwa muda mchache kidogo, alafu uje urudishe hapa. Lakini nimeviweka hapa direct kwa sababu nataka hii flavor iwe infused kote ndani ya zile vipapatio. Kwa lakini unaweza ukafanya fried alafu ukatengeneza pepper sauce pembeni. Nilishakuwafundisha hapa Twende Jikoni, lakini tutakwenda kuona kwenye vipindi ambavyo vimepita jinsi nilivyotengeneza pepper sauce ambayo niliitumia kwenye ulaji wa mashed potatoes Na pamoja na ilikuwa ni steak ya ng'ombe. Kwa ile pepper sauce unaweza ukaitengeneza, lakini ukakaanga vipapatio then ukalea kama hivi, ukamwagia ile sauce kwa juu and voila, your food is ready na chakula kinakuwa kitamu sana. Lakini mimi hapa leo nimeamua kutengeneza sauce ambayo imechanganyika kabisa na hizi chicken wings na imekuwa tamu and so tender. Ili kuona tender, tutaenda kunawa mkono kwanza. Then tutaangalia the tenderness ya hii papatio. Hapa nimekishika, lakini as you can see it's fall out of bone. Yani imekuwa ni laini sana na ni laini, inachambuka yenyewe kwa maana kwamba nyama yenyewe inatoka kwenye mifupa. Kwa hiyo imekuwa ni laini sana na pia tamu sana. Imeiva vizuri kwa sababu na ukiangalia ile pishi halijatumia zaidi ya dakika 20, ni kama dakika 15 iko tayari. So nilikuwa kila saa nawaambia after sekunde 10 inakuwa iko tayari. Yes, na pishi letu likawa liko tayari. So tutajaribu, tutaonja, tuone ile ndimu kwa nini niliweka pale mwanzoni. Je, inasikika? Kitu cha kwanza ukila unasikia ndimu, alafu inafuata unasikia viungo vingine, ile curd na vingine. Ndimu naisikia kwa sababu niliweka mwanzoni na niliwaambia kwa nini tunaweka ndimu mwanzoni. Ni kwa sababu iingie ndani ya zile papatio, ilainishe papatio na pia ipate ile flavor ya uchachu uchachu wa ndimu. Then baada hapo nikaweka na siagi na pishi letu likawa liko tayari. Lakini unaweza ukatumia kwenye drumsticks kama nilivyowaambia, unaweza ukafanya na nyama ya ng'ombe utakavyovipenda. So mpaka hapa I think I need a reset. Pembeni ikae nile vizuri kabisa na juice yangu hii ambayo unaweza ukafanya alternative ukatengeneza kitu kingine kwenye hii juice na ikawa nzuri sana. Kwa tutakwenda kuona jinsi tulivyotengeneza ile pepper steak na ile beef na ile pepper soup iliyotengenezwa ili uweze upate alternative ya kutengeneza sauce ya kulia na mashed potatoes.